Ikiwa jumuiya hizi ambapo zinakuwa zinaanzishwa, kila jumuiya inakuwa ina lengo lake. Mfano SADC, ukisoma malengo yake ilianzishwa kwa ajili ya siasa na usalama zaidi wa nchi zetu. Ikiwa kama COMESA ilianzishwa kwa ajili ya kuwepo kwa soko la pamoja, na katika majibu ya msingi kwenye swali inasema kwamba kuwepo kwa tripartite arrangement kunachangia kuondoa changamoto hizi. Je, mbona bado wafanyabiashara wetu wanapotaka kuyaendea masoko ya hizo nchi ambao wanachama na ambao sisi sio wanachama wanaendelea kupitia changamoto? Mfano, wafanyabiashara wa Tanzania wanapotaka kuliendea soko la Kongo wanakutana na changamoto nyingi, lakini hata mazao yanapokuwa yanauzwa kwenye nchi mfano Misri, tunapata tozo kubwa la ushuru wa bidhaa zaidi ya asilimia 30. Swali la pili, je, serikali haioni sasa ipo haja wa umuhimu kabisa kwamba kutoka tujitoe kwenye COMESA mwaka 2000 na sasa hivi ni miaka 13, inaonaje serikali iende kufanya utafiti, kukaa na wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kwenye nchi hizi wanachama, zituletee zipi faida ambazo sisi tulipata kutoka kwenye COMESA na zipi hasara ambazo nchi imepata katika kipindi cha miaka 13 kutoka kwenye COMESA? Asante sana.
Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwani amekuwa mfuatiliaji mkubwa sana katika masuala ya biashara hasa baina ya sehemu anakotoka huko Momba na soko la DRC. Nianze kwanza suala la pili alilosema kuhusu utafiti. Tuangalie utafiti au tufanye utafiti na tuone kama tumeathirika au hatujaathirika na Tanzania kujitoa katika COMESA. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kabla ya Tanzania kujitoa COMESA ilifanya utafiti mkubwa sana na kujiridhisha kwamba hakuna hasara yoyote na hakuna athari yoyote ya Tanzania kujitoa COMESA.